Leo nataka kuongelelea ama kuongea na rafiki yangu ambaye naona pia yeye aliingia TikTok na lazima awe TikTok kwa sababu TikTok ndio watu wanajua maneno mingi, na ukitaka ujumbe ufike kwa haraka haraka kwa watu, naona TikTok is the best. To my good brother and friend, His Excellency the President of Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, we ni rafiki yangu wa kitambo sana. Lakini mi nataka nikuambie rais, nimesikia unakuja Mount Kenya. Leo umekuwa na magavana, ulikuwa na wajumbe kupanga vile utakuja Mount Kenya. Ingekuwa mzuri pia usikize wananchi, kwa sababu wananchi pia ndio wenye hao watu magavana na MPs. The people who have the majority, they are the voters of Republic of Kenya. Hawa wao wananchi wa Mount Kenya, hao ndio wandosi wa hao governors 10 ama MPs 10 ama 11, hao ndio wenye hao watu. Na mimi nasikia Mr. President, watu wakisema hakuna mradi unakuja kufungua, hakuna mradi serikali yako ilianzisha inakuja kufungua. Hii nataka ni kuadvise rais. Ningekuwa wewe kwa sasa singekuja Mount Kenya. Na mimi nataka nikuambie kwa sababu mimi najua maneno. Ukipanga kukuja Mount Kenya, kuja kufungua miradi, kuja ufungue mradi, every station utasimama, usiongee maneno ya Gachagua, usiongee maneno ya nani, ongea maneno ya ile miradi na ile promises wewe uliwekea Wameru, kwa sababu tulikuwa tunakusupport 2020, 2022. So Mr. President, this is not the right time for you kuja Mount Kenya. Hii Mount Kenya wananchi huku chini pia hata Meru hapa wananungunika, wanateta, wanasema gharama ya maisha iko juu, economy ya Kenya ilipanda, shilingi ya Kenya ilipanda. Hata Meru hapo usindanganywe na wajumbe wa Meru, iko kelele, watu wananunguna, wanasema president amefanya, president amesema. Na pia kule Mount Kenya West watu wanalalamika. Mr. President, this is not the right time for you kuja hii Mount Kenya. Take your time. Sisi hatutaki ukuje Mount Kenya upigiwe kelele, ama wewe ukuje Mount Kenya vumishane na mtu mwingine, na issue yako ukikuja Mount Kenya isiwe Wamunyoro. Watu wanasema project hili umefanya for 2 years, for 2 years ama miaka mbili na nusu ni kufukuza Gachagua. Wameanza kusema uko na mradi mwingine huko Meru, sijui ulifanya, sijui gavana fulani, sitaki kutaja, akaenda nyumbani. Mr. President, watu wananungunika kwa ground. Kama utakuja, kuja na maendeleo, si ile ya kusema tunaanzisha. Kuja na ile maendeleo inaonekana, eti umefungua hii barabara imeanza kufanywa, umefungua university imeanza kufanywa. Mr. President, ningekuwa wewe, hii sio wakati wako wa kukuja Mount Kenya. Ungekaa ujue ni nini utafanya hii Mount Kenya. Watu wanalia, wanataka maendeleo, wanataka maisha yao inuke, wanataka watoto wao wasome, wanasema maisha ni ngumu tangu ingie kwa kiti. Watu wanalalamika, Mr. President. Na mimi lazima nikuambie ukweli juu Mr. President, hawa watu wananchi walikupenda sana wakikupigia kura, lakini sasa the majority ni wale wanaona ubaya wako. Ona utaadjust wapi mwananchi afurahi. Jaribu usifurahishe Raila, usifurahishe sijui nani, furahisha huyu mwananchi, huyu ndiye ako na kura. Usijaribu kufurahisha mwanaume mwenzako, jaribu kufurahisha huyu mwananchi ako na kura. Make sure that Kenyans are happy. Ukifanya mwananchi asmile afurahi, hata 2027 maneno yako itakuwa ngumu. Lakini mwananchi akiwa ananungunika, hata ukuje na Raila, hata uchukue nani, hii ground hii itakuwa mbaya. Na mimi nataka nikuambie rais, hii Mount Kenya unakuja, mimi nitasikia vibaya ukuje upigiwe kelele, ama ukuje uanze kuambiwa oh, Ruto must go. Hiyo sio kupenda, hiyo sio ile maneno tunakutakia. Take your time. Usiambiwe na watu oh, twende tukashindana na Gachagua, twende tukapimane. No, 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 no. The ground is very hot.
The ground is salt, Mr. President. Na usiandaleti huyu wa Munyoro, na usiandaleti wale watu wanakupinga. Sisi tutaki ukuje upatwe na stress. Last time ulikuja Meru ikawa ni kelele, na mimi naona bado Mr. President hakuna vyenye najua, lakini hiyo kelele haitakosa juu mwananchi ana hajafurahi. Watu wanataka maendeleo, maisha imepanda, watu wanapiga kelele. Hakikisha uone vile utawafurahisha, at least waone serikali yako kuna kitu inawafanyia. Lakini maneno ya kuambia kuja Mount Kenya, mkaunte Gachagua, mkaunte wa Munyoro, hiyo Mr. President usifanye. Take your time. Take your time. Eti mtu akwambie nitakupangia ground, wewe sio mtu wa kupangiwa ground, unajuanga maneno. Mimi oh, nifanyiwe, nifanywe. No, take your time, Mr. President. Uone vile utaongea na wananchi wakusikize.